Kuwe na stress sana sana mzazi akirudi nyumbani na mtoto, hiyo huwa inakuwa changamoto sana kwa mzazi. Sasa tunasikizana, atafanya hiyo commitment, mtoto abaki shuleni, aanze masomo, alafu yeye aende atafute ile pesa ambayo itakuwa imebakia. Kile tu ambacho naweza kusema ni kwamba turnout generally ni mzuri, watoto wanakuja kama wako accompanied na wazazi wao ama na guardians. So far sijaona mtoto yoyote ambaye amekuja hapa bila mzazi. Watoto wote wako na wazazi ama wako na guardians.
At the gates, there is a security check. Then they are issued with an admission form. Then from there, we are doing verification to ensure that the letters the parents are coming in with are authentic. Then we carry them through careers because our classes, we are planning them based on the optional subjects they are going to pick. For example, if it's agriculture business, then a student will be allocated a specific class.
Kwa majina ni Isaac Tanin kutoka pale sehemu ya Naivasha, na tumetoka pale tukakuja kuadmit mwanafunzi hapa. Kwa kweli Bungoma, tuliposikia kwamba ni Bungoma tulifikiria ni mbali sana, lakini tukajijazia tu ya kwamba bado ni sehemu ya Kenya. Tumefurahia kuwa hapa. Tulifika siku ya jana, tukaweza kutembea kwa shule kidogo, tukaongea na officers wenye wana man gate, wakatupea guidelines za leo vile itakuwa. So kufikia kuanzia saa 12 kamili tulikuwa hapa, tukaweza kupatiwa namba pale kwa gate. Process ni mzuri. Mzazi nahisi vizuri mwanafunzi kusomea magharibi ya Kenya kwa sababu kitu ya kwanza hiyo diversity nasikia ya kwamba itakuwa nzuri kwa sababu unaona sisi tumetoka sehemu za Wamasai pale na kufika sehemu hii ambayo ni Luhyaland na sehemu ambayo hata tumepatana na wazazi wengi ambao wametoka Nyanza, Nairobi. Kwa hivyo tunajua, tuna feel ya kwamba shule yenyewe ni cosmopolitan na mtoto ataweza kupata hiyo diversity na kuelewa ya kwamba atajua ku accommodate other Kenyans.